Kaimu mwalimu mkuu wa chuo cha kiufundi cha Kapenguria Nathan Tirop amesema idadi kubwa ya vijana katika kaunti ya Pokot Magharibi inahitaji msaada wa elimu kutokana na changamoto za ukosefu wa usalama unaosababisha kusambaratika kwa familia. Tirop amesema chuo hicho kimefanikiwa kusaidia wanafunzi wengi kuendelea na masomo licha ya changamoto za karo kwa jamii za wafugaji. Sasa serikali imeombwa kuwekeza zaidi katika elimu ili kuwapa vijana fursa ya maisha bora. Wanafunzi wa chuo hicho wamesifu mchango wake na kuwataka wenzao kujitolea katika masomo kama njia mojawapo ya kujikimu. Chuo hicho chenye wanafunzi zaidi ya 300 kimekuwa kiini cha ajira na mafunzo mjini Kapenguria.
We have several youths who have come here, and over the years, many have started their jobs. Over the years, many are now doing their own businesses, both in our local town and outside counties. Those youths are now self-dependent after acquiring the skills that were required in vocational training. We really urge the government to support us in ensuring the girl child comes to get the skills that are required. Nonetheless, we also have the youth who come from the conflict-prone areas who cannot get the necessary support to come and train. We really urge that well-wishers can assist us to bring them to come and study and get the required skills.
Sasa kama uko na negative attitude, wachana na hiyo negative attitude, move on na watu, usonge mbele. Hizo ni vitu za kitambo zilipita, hata hatuna hizo vitu. Na sisi kama West Pokot we are peaceful, hatuna hizo maneno za bunduki. I think hizo vitu zilikuwa za kitambo, hata mimi sijawahi sikia. Mtu usijiachilie, uone tu pombe nini. Kuna maisha mzuri, unaweza kuja hapa at least uchukue any course. Especially mi napenda hii kazi yangu, naipenda sana.
Na mtazamaji, moja kwa moja.